Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante kwa uwepo wako katika hii kutazama au kusikiliza Promover TV. Ninaitwa James Nnko. Tutaenda kuongea habari za maisha ya jangwa. Maisha ya jangwa. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tuombe. Mungu wetu mwema mwaminifu, ubarikiwe Baba yetu uliye juu mbinguni. Sante kwa wema wako, sante kwa rehema zako, sante kwa ukuu wako na upendo wako juu yetu. Wewe umetupenda kwa upendo wa ajabu, ukamtoa Yesu akafa kwa ajili yetu, akatununua. Asante Roho Mtakatifu, asante nguvu ya mbinguni. Sasa Bwana, tunajikusanya mbele yako kukusikiliza wewe kwa maneno haya machache. Sema na nafsi zetu, sema na mimi mnenaji, sema na msikilizaji, mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, tunamkaribisha Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka tutafakari kidogo kuhusu jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kugeuza jangwa. Anaweza kugeuza jangwa ambalo ni la maisha yetu. Jangwa ni mahali ambapo kuna ukame uliopitiliza. Kwenye jangwa hutaona jani, hutaona mti, hutaona maji. Hakuna maji jangwani. Yaani ukiona jangwa unatizama mauti kwenye macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uhai jangwani. Haleluya. Na kwa hiyo unapoliona jangwa unaona ni mahali pasipokuwa na maji. Maji ni dalili ya uhai. Na mtu ambaye hajamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yake, yeye ni jangwa kabisa, jangwa. Na mtu ambaye ameokoka hajajazwa Roho Mtakatifu ni shamba ambalo halizai. Haleluya. Maana Yesu akasema, bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye ni jangwa, ni umekufa, unabeba mauti. Huwezi kuchipusha mmea wowote. Lakini takapofika nafasi, iko nafasi, maadamu uko hai, hujamaliza uhai katika dunia hii. Yesu anasema hivi, anasema katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 14, anasema maneno yafuatayo. Maneno yafuatayo kutoka kwa Yesu Kristo. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Mtu aliyeko jangwani ukamzungumzia chemchemi ni kama unazungumzia paradiso kwake. Haleluya. Yesu anasema anayo maji ya kuwapa. Kwa hiyo wewe ambaye ni jangwa, habari njema kwako ni kwamba Yesu anasema anayo maji anayotoa ambayo yenyewe ni hai, na akiingia ndani ya mtu, mtu anageuka, ambaye alikuwa jangwa anageuka kutoa chemchemi za maji yanayotia uzima. Wote wanaokutana naye wanatiwa uzima, wanatiwa burudiko, wanatiwa kuchangamka. Na nikupe himizo kwamba hebu fikia kiwango hicho, kwamba wewe uwapo duniani kwa watu wengine ni faida. Wakikuona maisha yao yanachanua, yanachangamka kwa sababu umewapa maji. Haleluya. Haya maji umeyapata wapi? Umeyapata kwa Yesu. Na Yohana sura ya 7:37 anasema hayo maji nayotoa yanayokugeuza kwa mito ya maji inayobubujikia uzima wa milele. Lakini amesema anayeyapata ni yeye aliye na kiu. Na Kwa kweli ninachotaka kufanya hapa ni kwamba nikushawishi, nikubembeleze, nikuhimize, nikufundishe ufikie mahali pa kuwa na kiu ya kujawa na Roho Mtakatifu. Ujawe na Roho Mtakatifu ili huyu akayafanye haya ya kugeuza jangwa likawa shamba linalozaa. Na haya maji utakayoyapata yageuze shamba ambalo ni moyo wako, ambalo ni wewe, uwe msitu kwa jinsi utakavyo changamka katika mambo ya rohoni. Isaya ni sura ya 29, sura ya 29 anasema hivi, au tuangalie mstari wa sura ya 32 mstari wa 15. Isaya 32:15. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi hatua akutoe kutoka kwenye ujangwa uwe shamba linalozaa sana, shamba linalozaa sana, akupeleke kwenye kiwango cha kuwa msitu wenye miti mingi na majani na matunda ya kila namna. Hiyo inawezekana katika maisha ya mtu wa Mungu. Ewe mtu wa Mungu ambaye umeona hata majirani zako wenyewe hawajui kama umeokoka. Kwa hiyo wewe ni jangwa mbele za Mungu, huna unachoweza kuzalisha, lakini tutakufikisha mahali utakuwa shamba linalozaa. Fikisha mahali ambapo utakuwa msitu wenye matunda na miti mingi, kwa sababu umempata Roho Mtakatifu. Na hiyo ni ahadi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ambayo Mungu amekuitia kuwa jangwa, utoke kwenye ujangwa ufike kwenye mahali ambapo ni shamba linalozaa. Na kama wewe ni jangwa, ni kama ni umekufa, lakini pumzika. Habari njema ni kwamba yuko wa kukuvuta ufike kwenye maji yaliyo hai. Huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayemvuta mtu, anavuta watu waje kwa Kristo wapone. Baada ya kupona, unageuzwa kuwa shamba ambalo sasa linazaa sana. Unakuwa mshuhudiaji, unakuwa mtu unayewavuta watu kwa Mungu, na unakuwa mtu mwenye matunda ambayo Yesu Kristo anajivunia. Aliahidi kwamba atamwaga Roho wake juu ya watu wote. Kipindi kingine tulizungumza kwamba ni kwa sababu kabla, wakati anatabiriwa haya, ilikuwa Roho Mtakatifu anashuka kwa watu wachache tu. Lakini sasa hivi Mungu tangu siku ya Pentekoste yuko kinyume na jangwa, anajaza Roho Mtakatifu kwa kila atakaye. Haleluya. Anayo dawa ya kupambana na ujangwa. Amemtuma huyu Roho Mtakatifu tangu wakati huo wa Pentekoste. Maana maisha bila Roho Mtakatifu ni ujangwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko Roho Mtakatifu wa kutosha watu bilioni 7 duniani. Kwa hiyo kama wewe hutampata Roho Mtakatifu, ujilaumu wewe mwenyewe. Usifikie mahali ukaenda kaburini, ukaenda kuzikwa kwamba umekufa bila kuwahi kujazwa Roho Mtakatifu. Siku ya leo ni kuambia kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Tunapomwongelea, anangojea kukujaa wewe Roho Mtakatifu. Yupo, anangojea. Yule mwenye kiu tu. Anasema haya, kila mwenye kiu. Amesema hivyo kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Amesema hivyo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Anadai au anataka, sharti lake ni mtu mwenye kiu ya kujaa Roho Mtakatifu. Utaniuliza, mtumishi, kwani bila Roho Mtakatifu siwezi kufika mbinguni? Nitakujibu hivi, unaweza ukafika, kwa sababu Roho Mtakatifu anatumwa kama msaidizi akusaidie, lakini kazi kubwa unafanya wewe. Lakini na pia yule mwizi pale msalabani ambaye tuna hakika alienda mbinguni, maana Yesu alimwahidi akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Aliingia peponi. Haleluya. Lakini tofauti na yule mnyang'anyi, Wewe unazo siku za kuishi hapa duniani. Yule mnyang'anyi yeye alipomuulizia Yesu kuhusu kuingia mbinguni, alikuwa kwenye msalaba wa mauti. Ndio ilikuwa siku ya mwisho kwake duniani. Kutoka pale alikuwa anakufa. Unaona? Lakini angekuwa na muda wa kuishi baada ya pale, kwa hakika angemuhitaji sana Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayewezesha maisha ya kiroho. Bila Roho Mtakatifu maisha ya rohoni ni magumu kupita maelezo. Nikwambie tu, shetani ana uwezo wa kudanganya watu wote duniani na kuwapeleka motoni. Niambie, una ushahidi gani? Ushahidi nilionao ni wa wakati wa gharika ya Nuhu. Wakati ule aligeuza dunia yote isipokuwa mtu mmoja. Wote wakaenda kwenye gharika. Wote wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora, wote wakaenda, akabaki Lutu. Hata Lutu mwenyewe nyumba yake, mke wake mwenyewe alibaki kule Sodoma na Gomora. Kwa hiyo shetani kama amebadilika kutoka wakati ule na mpaka leo, ni kwamba amepata ujuzi zaidi kwa miaka zaidi ya 8,000. Wewe ni wajana tu, hata miaka 40 labda una au 80. Na yeye ameazimia kuwapeleka wanadamu wote wanaopumua, kuwapeleka motoni bila Mungu mwenyewe, ambaye ndio huyu tunamleta kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maana Mungu ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu tunayemwabudu katika Ukristo. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye anaweza kupambana na shetani. Kona zake zote anazijua. Maeneo anayopinda, anavyowadanganya wanadamu, anajua jinsi ya kumkwepa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakati ule alipobatizwa na Yohana, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Tunamwona Roho Mtakatifu akimpeleka jangwani akajaribiwe na Ibilisi, na kule akamwonyesha Ibilisi ukuu wake katika kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, chemchemi ya maji yaliyo hai itiririkiao uzima wa milele, ndio hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu ikamwezesha. Na wewe hutashinda vita hii, mpendwa wangu, bila Roho Mtakatifu. Mama mwenye nyumba, baba mwenye familia, mtoto, hata katoto kachanga, mzee, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na nirudie tena, usikubali kwenda kaburini bila kujazwa Roho Mtakatifu. Huyu ndiye ambaye kwa kazi ya Mungu atakuwezesha kuibeba, maana ni mzigo usiobebeka. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tabu nyingi sana ukianza kubeba bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na labda katika maisha yako umeshaona kila ukienda kanisani wanakuhimiza katika hili, katika hili, katika hili, lakini unajikuta huna uwezo. Unaazimia, unakusudia kufanya vyema, lakini unajikuta hujaweza. Kwa hiyo hata nyie watoto mlioko kwenye shule mnafanya PCB, sijui PCM, EGM, sijui HGE, sijui vitu gani, mnayo masomo yenu ya ufundi, VETA, au masomo tu ya sekondari au hata shule ya msingi, unamhitaji Roho Mtakatifu ambaye katika Zaburi 19 mstari wa 99 anasema ya kwamba wewe unayo akili kuliko wakufunzi wako wote, kwa sababu neno la Mungu ndilo unalolitafakari. Ndiye huyu ambaye anakufanya uwe na akili kuliko hata nekta. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu kufuatana na Yohana 14:26, Yesu akasema huyu atawafundisha yote, hata hayo ma PCB na PCM yeye anaweza kukufundisha. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana elimu, ndiyo anayo hata zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Atakufundisha jinsi ya kupaisha biashara yako. Haleluya. Usingojee kwamba ili nifanye biashara nione wenzangu wanafanya nini, nione alafu niigize. Hapana, wengine wanatumia mbinu ambazo wanazipata kuzimu. Ukizitumia wewe mtu wa Mungu, ni kuonye mapema tu. Ukitumia mbinu za watu wa ulimwengu, watu wa shetani, umechukua mali ya shetani, unakuwa mali ya shetani, shetani atakubeba. Na Yesu akija hakuchukui, maana unatumia ufahamu wa kigeni katika eneo lake. Wewe ni mtu wa Mungu, yeye atakufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya biashara yako ipae.
Mjaze katika maisha yako, atakupa mawazo chanya jinsi ya kufanya na jinsi ya kupita katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo huyu atakufaa katika kukutoa katika changamoto yoyote ambayo umepitia au ambayo unaipitia. Haleluya. Yeye ni kwa hiyo baada ya kukupitisha katika haya, katika shida, watoto wanaofundisha na nini, basi wewe umtafute sasa Roho Mtakatifu aweze kuingia katika maeneo hayo yote na aweze kukupitisha. Na niseme kwamba kama yeye ameingia katika maisha yako, umemkaribisha, umeona ya kwamba maisha yako yamekuwa ni ya namna hivi ambavyo yamekuwa kutoka siku za nyuma, sasa hivi umemweka katika maisha yako, yeye atakupitisha katika maeneo hata yaliyo mazito yasiyowezekana. Haleluya. Unapompata Roho Mtakatifu, kumbuka kwamba ishara na dalili kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Na unaponena kwa lugha, sio kwamba unaongea maneno tu yasiyo na maana, unarusharusha maneno kuyapeleka hewani maneno yasiyo na maana. Hapana, kuna kitu kabisa kinafanyika. Mungu anajua ni kwa nini alitengeneza ile lugha. Na nikikupa faida zake utashangaa. Sehemu kidogo tu ya faida ya kunena kwa lugha. Utaona jinsi ambavyo maisha yako kila wakati, kila dakika uwe unanena kwa lugha. Hata huko katikati ya watu wengine wanazungumza ile, wanazungumza lile, lakini wewe unaweza ukawa unanena mara kwa mara, na hivi utajijengea uwezo mkubwa wa mambo ya kiroho. Kwa nini? Ziko faida za kunena kwa lugha. Faida za kunena kwa lugha ile Roho Mtakatifu anayoitoa. Moja, hii inaitwa ni lugha ya roho. Ni lugha ya kuwasiliana kiroho. Kwani Mungu hajui Kiswahili? Anakifahamu. Lakini hii lugha unapoisema wewe mwenyewe huelewi unachokisema, na hata wanaokuzunguka hawakuelewi, hata shetani na mapepo hawaelewi. Kwa hiyo kujaribu kupinga lile ambalo au kulifanyia mitego au kuliharibu lile ambalo unakusudia au unamwomba Mungu, shetani hana uwezo wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule shetani ambaye alipeleka dunia yote kwenye gharika, dunia Sodoma yote na Gomora akaipeleka kwenye moto, akiacha tu mtu mmoja. Ni mtu mmoja tu aliyemcha Mungu. Huyo ambaye amekuwa akiwajaribu wanadamu kwa njia hiyo na kuwapeleka, wewe hata kuweza, kwa sababu unaye Mungu wa miungu katika maisha yako, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo umpate, na utakapompata uwe unanena sana kwa lugha. Lugha faida zake, ya kwanza hiyo ni lugha ya kiroho, ni lugha ya rohoni, lugha ya mawasiliano ya rohoni. Unapoongea katika ile lugha unaongea na Mungu, unaongea na Mungu. Kwa hiyo ni simu ambayo inaenda moja kwa moja. Nakumbuka, kadri unavyoinena ndivyo nguvu yako inaongezeka. Nguvu ya namna gani? Utajua thamani yake kadri itakavyofika siku ya kuweza kuitumia. Haleluya! Hiyo ni ya kwanza, kwamba ni lugha ya roho ambayo unaongea moja kwa moja na Mungu. Mungu yeye anakuelewa, japo wewe unaweza usielewe, lakini mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kitu cha pili, uzuri wa kunena kwa lugha, unamuimarisha mtu wako wa ndani, inakuimarisha. Yani ni kama vile mtu andaye chaji betri ya simu yake au betri ya gari au betri ya kitu kingine chochote, labda taa. Unaona, unavyoipeleka kwenye chaji. Wewe unaponena kwa lugha ndio umejipeleka kwenye chaji, unajichaji, unaongeza.
Nguvu, unaongeza nguvu katika utu wako wa ndani. Yuda mstari wa 20 inasema hivyo, mkijijenga kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe. Haleluya. Unaweza ukawa ukahitaji nguvu ya Mungu na ukajisikia kwamba unayo nguvu, wepesi unaonekana wa kiroho baada ya kunena kwa lugha, kuomba kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye faida ya tatu, tutakuta kwamba unamvuruga adui. Adui shetani unamvuruga unaponena kwa lugha. Haelewi kinachosemwa pale. Haleluya. Ni lugha yenye siri, unaona. Na ile siri anayeweza kuigundua ni Mungu tu. Danieli aliweza kugundua siri za ndoto kwa mfano, unaona, kwa sababu alijaa Roho Mtakatifu. Na ukijaa Roho Mtakatifu utaweza kunena kwa lugha sana, na hii utamvuruga shetani au adui yako asiweze kufanikisha yale anayotaka kuyafanya katika maisha yako. Unaponena kwa lugha, faida ya nne. Ya kwanza nimekuambia kwamba ni lugha ya Roho Mtakatifu, ni lugha ya kiroho, unaongea na Mungu. Ya pili nikakwambia kwamba unajiimarisha wewe katika utu wako wa ndani. Ya tatu kwamba unamvuruga adui. Ya nne unawapa maagizo. Unatoa amri au unauweka ulimwengu wa malaika kuanza kufanya kazi. You activate the movement of angels. Unaweka ulimwengu wa malaika kuanza kuhudumu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema malaika kazi yao ni hiyo ya kuwasaidia wale, kuwahudumia wale watakaorithi uzima. Tunawawekaje kazini? Ni kwa njia hii ya kunena kwa lugha. Chukue yule mama wa Kinigeria aliyeambiwa kwamba utakapotekwa, alisikiliza mafundisho kama haya, kama wewe unavyonisikiliza hapo. Akaambiwa utakapotekwa na majambazi, wanapowasiliana na wewe, kuongea na wewe, usiwajibu kwa lugha wanayoielewa, nena nao kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Sasa ole wako utakapotekwa na huna lugha ya Roho Mtakatifu, huna jinsi ya kuitumia pale. Unapoitumia pale, wewe huelewi, wanaokuzunguka hawaelewi unachokisema, lakini malaika ambao ni roho wanaohudumu kwa ajili ya wao watakaorithi uzima wataelewa ni maagizo gani unawapa. Sasa huyo mama wa Kinigeria akawa ananena kwa lugha, ametekwa, na baadaye wale walimkimbia wakamwacha yuko salama, na silaha na gari wakaacha pale, wakakimbia, wanakimbiza maisha yao. Ni nini alichowaambia malaika wafanye katika ile lugha? Sijui, labda aliita malaika wa vita, sijui alimuita malaika mwenye moto au mwenye upanga na nini. Walipomuona wale watu au walipowaona majeshi yale ya malaika, wakakimbiza maisha yao. Yaani unaifanya mbingu iingie kazini. You put heaven into motion. Hallelujah. Hallelujah. Na ya tano, unaongea siri. Unaongea mambo ya siri. Kweli zilizofichwa, siri za kiungu. Haleluya. Na vitu ambavyo si vya akili yako ya kawaida, ndivyo unavyovisema pale. Hizi zinaenda, unaponena kwa lugha, unaenda kwenye akili au ubongo wa Mungu na unaanza kufumua vile vitu ambavyo vimejificha. Haleluya. Halafu Mungu anavijaza moyo. Unazungumza kesho yako kutokea. Haleluya. Unaponena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoomba, unaponena kwa lugha, Biblia inatuambia unayaomba mapenzi kamili ya Mungu. Warumi 8 mstari wa 26.
Rumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na kama unaomba apendavyo Mungu, ujue una hakika ya ukipata kile kitu ambacho unakitaka. Unaweza ukawa na mzigo, lakini hujui jinsi ya kuweka kwenye maombi. Haleluya. Sasa mwite Mungu kwa Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Unapojiachilia namna hiyo, kama umejiachilia kama askari ambaye amejiachilia kwa watekaji wake au kwa wapiganaji wenzake wamemteka. Wewe umetekwa na Mungu. Mungu sasa anachukua ile sehemu iliyobaki aweze kushughulika nayo. Haleluya. Na unapo omba kwa namna hii, uwe na hakika ya kupokea vile vitu ambavyo unamwomba Mungu. Ya saba, unaimarisha mamlaka yako ya kiroho. Yaani inaongeza nguvu, ile nguvu unayoibeba wewe. Haleluya. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unaongeza nguvu, unaongeza nguvu na unajaza uwepo mkubwa wa Roho Mtakatifu. Na hata ukifika mahali penye nguvu za giza na mapepo na majini na nini, zinatambua maana umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unene sana kwa lugha na usingojee tu mpaka mahali pa kuitumia, lakini hata mahali ambapo uko peke yako labda au kuna watu wengine, nena sana kwa lugha kimoyo moyo, usiwasumbue watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kufungua siri zilizofichwa, siri ambazo zimefichwa kiroho, nena sana kwa lugha. Haleluya. Unaweza ukamkumbuka Danieli ambaye aliweza kufumbua mafumbo mazito ya watu wameota ndoto, au hata Yusufu kule Misri. Naona anasema, je, anayefumbua mafumbo na ndoto si ni Mungu? Mungu huyo huyo mpaka leo yupo tayari kwa ajili ya kufumbua mafumbo haya kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo umjae ili Mungu aweze kupakua vitu vya mbinguni, kupakua data za kimbingu katika maisha yako, kama ilivyotokea kwa wale waamini waliomwamini Mungu zamani zile, hata leo inatokea. Roho Mtakatifu yupo katika hiyo kazi ya kupakua siri kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazo kazi zake hapa duniani za kufanyika, kazi za kufanya ambazo anangojea kwanza amtumie mwanadamu ambaye ni wewe. Haleluya. Akutumie wewe kama chombo kwa ajili ya kushughulikia hizo siri ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo ujae Roho Mtakatifu ili hizi faida 8 uweze kuzitoa katika maisha yako. Haleluya. Nyingine unayofanya wakati unaponena kwa lugha, angalia yale mazingira ya kiroho mahali ulipo, mahali unapofika, mahali pa kiroho ambapo nguvu ya Mungu imepunguka, unaifanya kama kuichochea nguvu ya kiungu pale ambapo unaanza umefika wewe mahali pale unapoingia, unatengeneza uwepo wa Mungu, uwepo wa kiungu, na unaondoa kuvurugikiwa, nini changamoto ambazo zimefanya moyo wako uwe chini sana. Unainuliwa katika msongo wa mawazo, hakuna amani. Basi wewe umefika mahali pale, kwa sababu ni mnenaji wa sana wa Roho Mtakatifu, wa lugha ya Roho Mtakatifu, unakuta ule uwepo mbaya umeondolewa, Umefukuzwa. Haleluya. Na pale panabaki mahali penye amani, mahali palipojaa kushawishiwa kwa upande wa Mungu, mahali penye maono na kuweza kumwona Mungu akiwa katika kazi. Haleluya. Kunena sana kwa lugha ni kuishi katika uwepo wa Mungu. Zaburi 22 mstari wa 3. Haleluya. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nena sana kwa lugha, na ikumbuke kama alivyosema Paulo ya Efeso sura ya 6 mstari wa 18, tukiomba kwa sala za kila namna, wakati anazisema zile sala, zile silaha za Mkristo. Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni aina fulani ya kubeba uungu mahali ambapo pamejaa hata kama ni uwepo wa giza. Haleluya. Haleluya. Namba 10, unasafisha na kutakasa mawazo yako. Kwa hiyo nafsi, roho na mwili unavitakasa, unaoshwa kwa haya maji ambayo Yesu Kristo alisema anayatoa, maji yanayosafisha, ambayo yanaondoa kila namna ya sumu zilizopo na uchungu, na hata mwili wako wenyewe unapata uhai. Angalia anavyosema katika Warumi 8:11 kwamba yule Roho aliyemfufua Kristo akiwa ndani yenu. Unaona, sasa wewe unaponena kwa lugha unamfanya huyu aweze kutakasa maeneo yako yote ambayo yanamhitaji Mungu. Na niendeleze faida zingine chache kidogo wakati tunaendelea kufika karibu na mwisho. Tumesema kwamba unatengeneza au unasafisha mawazo yako, roho, nafsi na mwili, lakini vile vile unaongeza hisia zako kwa mambo ya kiroho. Unaona, unaongeza hisia zako kwenye mambo ya kiroho. Hisia zako utakuwa unapokea mambo ya kimungu kwa urahisi zaidi kuliko mtu ambaye haneni kwa lugha. Unanoa ile rada yako ya ndani. Unaona, unaweza ukaona hatari iliyoko mbele yako. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe kunena kwa lugha ni kwa muhimu sana katika maisha yako. Unaweza ukaikwepa hatari. Watu wanashangaa, wa ulimwengu wa giza wanasema machale yamemcheza. Sisi wa Kristo hatuchezwi na machale. Sisi tunakuwa na hisia za rohoni zinatufanya tukwepe vitu ambavyo ni hatari, hatarishi kwa maisha yetu ya kimwili na ya kiroho. Haleluya. Tunautambua uharibifu kabla haujatufikia. Haleluya. Hiyo ni namba 11. Namba 12, unazalisha karama za Roho. Wakorinto wa kwanza 4:14-13. Korinto wa kwanza 14:13. 14:13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Kufasiri ni mojawapo ya lugha, lakini hata kwa lugha zingine zozote unaweza ukaomba kwa lugha na hizi zitatifuliwa kule zilivyo. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kunena kwa lugha ni kama ule utumbo, ni kama tumbo la uzazi la mafunuo. Haleluya. Kwa hiyo hebu nena sana kwa lugha ili uweze kuzalisha vile vipaji, zile karama, uweze kuzitifua kule zilipo ili ziweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Imefika hapo, natumaini umependa, umetamani kujawa na Roho Mtakatifu, utoke kwenye ujangwa ambao ulikuwa ndani yake, ujae maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Na sasa hayawezi kujaa kwa kila mtu. Umeshawishika kwamba unatamani kujaa Roho Mtakatifu, umetamani kujaa Roho Mtakatifu, basi mahali pa kuanzia ni hapa pafuatapo. Tunaanza kwanza msalabani pa Golgotha.
Nifuatishe katika sala hii. Wewe ambaye umeshawishika kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu na karama na haya mambo yote mazuri juu ya kunena kwa lugha yaje juu yako, nikupe moyo, nikutie moyo, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Wewe unayejisikia kiu ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Lakini kwanza tuanzie msalabani, umkaribishe Yesu kama moyoni, kama Mwokozi katika maisha yako, moyoni mwako. Na wewe ambaye umeshaokoka, lakini naomba tuende pamoja, tunaanzia wote kwa pamoja msalabani. Sema maneno yafuatayo, utanifuatisha katika sala hii, kumkaribisha Yesu moyoni, kumwomba msamaha Yesu, halafu na baada ya hapo nitakuongoza sala ya kumwambia akujaze Roho Mtakatifu. Kumbuka anasema kwamba Mungu Baba ana hamu kama nini kuwajaza watu wote Roho Mtakatifu. Amesema hivyo kwamba itakuwa siku za mwisho, mimi Baba, mimi Mungu nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na kwa hiyo mpendwa wangu, usikubali uendelee bila kujaa Roho Mtakatifu akitenda kazi katika maisha yako kwa ishara ya kunena kwa lugha na kuona makubwa haya ambayo ameyakusudia. Usikubali sanduku lako likapigiliwa msumari wa mwisho, maisha yameisha hapa bila kujaa Roho Mtakatifu. Maana mbingu yako unaitayarisha kwa huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tufatane pamoja, sema hivi: Mungu Baba, mimi nakupenda, lakini dhambi zangu zimeniweka mbali na wewe, kwa maana wewe ni mtakatifu, nami siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu, bali umemtuma Yesu akafa msalabani, siku ya tatu akafufuka, akashinda dhambi kwa ajili yangu. Nami leo namkaribisha moyoni mwangu kama Mwokozi wangu. Asante Bwana Yesu kwa kuingia maishani mwangu na kunifanya mwana wa Mungu. Amen. Baba Mungu, watoto wako hawa wamekugeukia wewe, wamempokea Yesu uliyemtuma kwa ajili yao. Na sasa Bwana, maisha yao, miili yao sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaenda kuomba kwako Mungu, wewe uliyesema kwamba hii ahadi ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya wote. E Bwana, tunakuja kwako sasa tukiomba. Sasa sema hivi: Mungu Baba, ninaomba unijaze Roho Mtakatifu. Wewe umesema Baba huwapa Roho Mtakatifu wao wamwombao. Nami Baba ninakuomba Roho Mtakatifu sasa, nijaze Roho Mtakatifu. Asante Mungu, maana wewe uko tayari kunipa. Nami nampokea Roho Mtakatifu kwa imani na kushukuru Mungu kwa kunijaza Roho Mtakatifu. Asante Mungu, asante kwa kunijaza Roho Mtakatifu, asante kwa kumwaga kipaji hiki. Asante Roho Mtakatifu utakayenishindia majaribu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Asante Mungu kunijaza Roho Mtakatifu. Amen. Sasa wapendwa, tumemaliza. Naitwa mimi James Lema Nnko na namba yangu ya simu ni 0688 688 882, 0688 688 882. Mungu akubariki.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.